We all know tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa funga huu kwa ndugu zetu Waislam. Sasa katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, dada wa Diamondplatnumz, Esma Platnumz, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwaomba msamaha ndugu zake pamoja na rafiki zake wa karibu, lakini pia niseme na jamaa zake vile vile. Ya hajataka kuingia na kinyongo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia hajataka mtu yeyote aingie na kinyongo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuwaomba msamaha ndugu zake, mama yake mzazi, kaka zake na wifi yake Zuchu, mwenye kamuita wi. Hatari. Wakati sisi tunaendelea kusema wameachana sijui nini, yeye mwenyewe anamuita wifi. Maana wi si ndo anafupisha wifi eh? Kasema wifi yake mashallah ana hofu ya Mungu na vitu kama hivyo. So yeah, Esma Platnumz anataka aingie msafi kabisa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Niko hapa kuangalia hii story ya Esma Platnumz baada ya kumuita nani Zuchu wi, imekuwaje tena? Binadamu wamekubaliana na hili swala au kuna lolote ambalo wamelisema? Karibu sana, mimi ngoja nikusomee kile ambacho Esma Platnumz amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Oh yes, ameposti picha yake alafu kwenye caption akaendelea kwa kuandika, binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au bahati mbaya au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu kuna wengi niliowakwaza, mama angu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitokubaliwa kwa Allah, na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. I'm sorry. Kwanza hapo kwenye ahadi hapo kaweka emoji fulani hivi analia. Alafu akaandika I'm sorry kwa herufi kubwa kabisa. Akamtagi Mama Dangote ambaye ni mama yake, akamtagi Romy Jons ambaye ni kaka yake, akamtagi Diamondplatnumz ambaye ni kaka yake, akamtagi Id Santos ambaye niseme ni mtu ambaye anafanya kazi na WCB, lakini pia Ricardo Momo ambaye anatambulika kama ndugu yao pia. So yeah, hao ni kaka zake ambao amewataga. Alafu akaandika thank you love, wewe ni wii bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na hofu ya Mungu. Akamtagi Zuchu hapo. Sasa kwenye Zuchu hapo, ndugu yangu, comments nyingi, nyingine zina disi, nyingine zinasifia. Hatari mimi ninavyokuambia. Yaani watu kama hawajataka kuwazingatia ambacho wameandika hapa, hawajataka kumzingatia Esma msamaha anaoandika, lakini wanamzingatia Zuchu kaitwa wii. Maana Zuchu ilitangazwa kwamba wameachana na Diamondplatnumz, lakini mbona kamuita wii? Maneno ya chini chini hayo. Sasa mimi nafanya kupaza sauti kwenye zile sauti ndogo ndogo ambazo nazisikia mitandaoni. Kamuita wii. Jamani Zuchu, jamani. Jamani huyu nyie. Haya bana, huyo ni Esma Platnumz, anataka aingie akiwa msafi kabisa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia watu wanauliza eti hey, sasa mbona umemuita wifi? Hii wifi ni wifi. Sasa mbona tunaenda kwenye mwezi na kwani kaolewa huyu? Maswali ya watu. Ndugu yangu, chochote ulicho nacho unajua kabisa kwa kukiacha ni hapo kwenye comment. Ndio, we comment tu hapo chini alafu kila kitu kitakaa sawa. Bana, mimi ngoja niende. As you know, mimi naitwa Sarafina Jerry and just like that, I'm done. Bye.